Yes, ya bwana Profesa atoa sharti moja tu kwa Glory, amtaka watoto wote wajue Ana, Bill, Naira pamoja na Frenki uhusiano ulioko kati yake yeye pamoja na Profesa. Lakini Antizai baada ya kujua ukweli kwamba Eva ni mwathirika, mkuku mkuku mpaka kumuuliza Bill, huku Rebecca ampania Davis kumwonyesha kwamba yeye ni chizi mapenzi. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndipo tunapoanzia leo. Twende nyumbani kwa Profesa. Huyu hapa amekaa zake bana. Glory huyu hapa anakuja, anataka kujua mambo mengi sana, lakini Profesa anamwambia ila sharti ni moja tu, hawa wakina Frank, Anna, Bill na Naira wajue uhusiano kati ya mimi na wewe na sisi ni wakina nani kwao. E bwana, hapa kuna siri nzito ambayo imejificha, huenda ikawa hawa watoto sio watoto wa Profesa pamoja na Glory. Tutoke hapa twende huku nyumbani kwa Patrick. Hapa wamekaa zao nje bana. Davis pamoja na Enzo wanapiga story na Patrick. Sasa Patrick anasema sasa ndio naamini kwa nini watu huwa wanaamua mpaka kuua. Kwa nini watu huwa wanafanya matukio ya kushangaza sana na ya kushtua. Mapenzi yanauma sana. E bwana, Davis mwenyewe mpaka anashangaa, huku Enzo haamini anachokisikia kutoka kwa Patrick. Angejua haya maneno yanamhusu asingesogea kabisa karibu na Regina. Sasa tutoke hapo turudi huku nyumbani kwa Profesa. Antizai huyu hapa mkuku mkuku ameingia chumbani kwa Bili, anamkuta Bili ametulia zake, anamwambia unajua kuhusu ugonjwa wa Eva? E bwana, Bili mwenyewe ameshangaa, huyu amejuaje huu ugonjwa wa Eva? Tunajua kwamba Eva ni mwathirika na kutaka kabisa Antizai ajue. Sasa Antizai ameshajua. Je, kuna ndoa kweli hapa kati yake yeye pamoja na Bili? Tutajua tu. Turudi sasa huku nyumbani kwa Patrick. Rebecca huyu hapa yuko zake chumbani pamoja na Semeni bwana. Sasa baada ya kumwona Davis amekaa nje, akaona sawa, huu ndo wakati mzuri sasa. Anamwambia Semeni, nataka nikamuonyeshe uchizi wangu mbele ya Patrick. E bwanae, Semeni mwenyewe anasema wewe Rebecca, hebu acha. Lakini Rebecca hataki kuelewa, anataka kumuonyesha Davis kwamba yeye ni chizi mapenzi aliyebobea na cheti anacho kabisa cha uchizi wa mapenzi. Tuone, sijui ana mpango gani na Davis. Sasa tutoke hapa, tutoke zetu huku nje bana. Sasa ndio hapa tunamkuta Patrick, Enzo, Davis wamekaa zao wanapiga story mbili tatu. Ghafla Rebecca huyu hapa bana anakuja, anafoka kweli, anaambia Davis, hebu can we go please? E bwana, Davis mwenyewe anashangaa unasemaje? Huku Patrick amemkata jicho baya sana kwa hicho alichokifanya Rebecca. Huu ndo uchizi sasa ambao Rebecca alikuwa anataka kumuonyesha Davis na tayari ameshamuonyesha. Ni kama anamkejeli au ni kama anamdharau vile vile anavyompokea. E bwana, full episode hii hapa